Yes, tupo kwenye Printing Zone. Mimi naitwa John Bosco Kamili na leo nipo na Operation Manager wa Aznas Printing. Karibu sana. Mtazamaji angependa ujitambulishe kwa sababu mimi nakufahamu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hatib Maskuz, ni Operation Manager kama ulivyosema awali hapo wa Aznas Art Center, familia bora kabisa na namba moja nchini ya printing.
Nimekuwa nikiona vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukifanya, ukielezea mambo mbalimbali ambayo yanafanyika Aznas Printing. Kwa yule mtazamaji ambao anatutazama sasa hivi angependa kufahamu ni printing za aina gani ambazo zinafanyika Aznas.
Aznas tunafanya printing za aina tofauti tofauti, na kwa asilimia kubwa sana kwenye printing ambazo zimetawala hapa Tanzania au zinafanyika sana hapa Tanzania, sisi tunafanya zote. Tuna mashine tofauti tofauti, tuna mashine zaidi ya 7 mpaka 8 za printing. Yes, lakini leo tupo hapa kwenye mashine yetu hii ya embroidery, na tupo hapa kuelezea vitu tofauti tofauti na watu waielewe embroidery. Kama kuna watu hawana uelewa kabisa kuhusu embroidery waielewe, lakini kama kuna ambao wanauelewa kidogo, basi tunazidi kupeana somo kwenye swala la embroidery.
Yes, kwa mtazamaji ambao anatuangalia sasa hivi angependa kufahamu embroidery ni nini?
Naweza nikasema embroidery ni ufumaji wa uzi katika nguo au katika kitambaa, inategemea we mwenyewe, au katika kofia, katika sweta, katika shuka, ni ufumaji wa uzi sasa kwa kutumia mashine. Hapa tunatumia mashine. Hivyo ndo naweza nikasema kuhusu embroidery, tofauti na mashine nyingine ambazo zinakuwa zinatumia wino, zinatumia na vitu vingine, zingine zinatumia mionzi. Hapa tunatumia uzi.
Unatumia uzi. Inatumia muda gani kwa mtu ambaye ameleta t-shirt ku print? Kwa mfano mimi na t-shirt zangu 100 nataka kuzifanyia embroidery. Nitatumia muda gani?
Inategemea na vitu vingi sana. Inategemea na speed ya mashine, inategemea na utendaji wa maoperator. Operator mvivu, hizo t-shirt 100 zinaweza kufika hata wiki 2. Kwa hiyo inategemea mashine, inategemea operator, inategemea na logo. Kuna logo nyingine zinachukua muda mrefu sana, logo kama ya bibi na bwana inakuwa inachukua muda mrefu. Na sio bibi na bwana, kuna logo nyingine tu za wateja wa kawaida inakuwa ni zinatumia muda mrefu kwa sababu zina stitch nyingi. Kwa hiyo logo pia inategemea. Vitu vipo vingi sana ambavyo vinaweza kufanya kazi ikachukua muda. Una vichwa vingapi hapo unatumia ofisini kwako? Una vichwa viwili, umepewa t-shirt 100. Kwa obviously utatumia muda mrefu sana kuimaliza hiyo kazi. Sisi hapa tuna vichwa 12. Kwa vichwa 12, kama ni t-shirt 100, ni t-shirt 12. Ina maana t-shirt 12 unaenda mikupuo mingapi kumaliza t-shirt 100? Mikupuo mingapi hapo tunaenda? Mikupuo 8 tu. Tunakuwa tumemaliza t-shirt zetu 100. Kwa sisi hapa Aznas tunatumia muda mdogo sana.
Unamwambiaje yule mtu ambaye anataka kufanya embroidery? Aznas inaoffer nini?
Sisi tuna offer quality. Kwa sababu ubora wa kazi ndio utafanya mteja arudi tena. Sasa Aznas hapa sisi silaha yetu ni quality. Quality ambayo unaitaka ndio ambayo utahitaji hapa. Na quality nayo inategemea hiyo quality unaipata, ni kuna vitu ambavyo vinasababisha unaweza kuipata hiyo quality. Mashine unayotumia, utendaji kuanzia kazi inaanza mpaka kazi inaisha, kwa sababu tunapozungumzia quality tunazungumzia from the scratch kabisa kipindi kazi inaanza. Kazi ya embroidery ina hatua tofauti tofauti. Umepewa logo, kuna hatua ya kufanya digitization, yani kubadilisha logo kutoka katika hali ya kawaida kwenda katika mfumo wa uzi. Kuna stage ya kwanza unaipokea logo, lakini pia baada ya kuipokea logo unatakiwa uifanyie digitization. Digitization ni mfumo wa kuigeuza logo kutoka katika hali yake ya kawaida kuipeleka katika mfumo wa uzi. Kwa hiyo unaifanyia digitization. Na hapo kwenye digitization panahitaji pia ufundi, ni skills zinahitajika. Ukidigitize vibaya, ina maana mashine huku itakuja kushona vibaya. Unapodigitize vizuri, mashine nayo pia unaipa Efficiency nzuri zaidi ya kutoa kitu kizuri. Kwa hiyo unaanzia kwenye digitization, unakuja baada ya digitization kuna kuframe.
Vizuri.
Ina maana kama wewe umeframe vibaya, logo itashonwa vibaya, unatakiwa uframe vizuri. Baada ya hapo kuna kufanya trimming. Kwa hiyo unakuta kazi kukamilika mpaka ije kuwa na quality ni process. Inatoka stage moja inaenda nyingine na nyingine mpaka ya mwisho kabisa unakuja watu wanafanya trimming, kazi inaonekana nice and clean kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hapa Aznas tunakuofa vizuri kabisa.
Unadhani kwa nini mtu achague embroidery kuliko printing zingine?
Kwanza inategemea, unajua mpaka kuwa na printing tofauti tofauti inategemea na matumizi yako. Kwa hiyo labda naweza nikalisemea kwa faida za embroidery. Ila kama umeamua kutumia embroidery, umeona labda kwenye printing za aina nyingine labda haifai kwa upande wako wewe. Kwa hiyo kwenye embroidery kuna faida tofauti tofauti.
Yes.
Na faida ya embroidery kwamba ni tunaweza kusema kwamba kwanza kabisa inaleta muonekano mzuri. Kama mimi hapa nimefanya embroidery ya hii logo yetu ya Aznas.
No.
Na imekaa imetulia, inaonekana imenyooka kabisa, fresh kabisa. Lakini pia ni ngumu kuharibika, kupasuka, kuchanika. Unaweza ukaitumia kwa muda mrefu zaidi. Itafuliwa nguo, itafanywa vitu vyote. Lakini kufumuka, yani ni kazi ngumu sana. Yani ni wewe mwenyewe uamue kufanyaje? Kuifumua. Si umenielewa bwana?
No.
Na ndo hiyo ndo the biggest advantage of doing embroidery.
Haichukui muda mrefu ku print embroidery?
Nafikiri ni kama nilivyosema awali, kuchukua muda mrefu inategemea. Inategemea na mashine, inategemea na operator, inategemea na aina ya logo.
Tuzungumzie kwa hapa Aznas.
Hivyo vitu vyote sisi tumekamilika. Hapa tuna operators ambao wako very skilled, ni skilled labor, wana speed, na sisi tuna culture yetu hapa.
No.
Kwa hiyo yoyote anayekuja lazima aendane na culture yetu.
Mtu anatakiwa aje na logo yake ambayo amedesign, au hapa hapa pia kuna madesign anaweza kufanya designing ya kitu ambacho mimi nakihitaji kama mteja?
Vyote hivyo vinafanyika. Kama mteja na logo yake anaweza akadisainiwa, kama hana pia tunaweza kumdesignia na tukaendelea na production.
Gharama.
Of course gharama zipo. Gharama ni za kawaida, gharama ni affordable, gharama ni za bei ya Kitanzania, gharama ni za bei ya jioni, gharama ni nyasi, sio mlima. Yes.
Tuambie kwenye kuchanganya rangi. Mimi na logo yangu ina rangi 4. Zote nazipata?
Unapata. Sasa kwenye kuchanganya rangi, kuna aina tofauti tofauti. Kwenye kuchanganya rangi kiufundi tunasema kuna gradient. Gradient unakuta ni rangi ambayo inapotea, kwa mfano inatoka kwenye nyekundu inapotea inakuja kwenye blue. Lakini rangi unaweza ukazichanganya sio kwa kutumia gradient. Kwenye embroidery gradient inakuwa ni changamoto, huwezi kuchanganya rangi kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama logo yako ina gradient kwenye embroidery hutopata matokeo sahihi. Ni lazima utafute other means of printing, kwa mfano DTF. DTF unaweza kufanya hizo gradient. Kwa hiyo hapa tunachanganya rangi lakini ile ambayo haina nini? Haina gradient. Kwa mfano kama hii hapa rangi yetu hapa, umeona ni rangi mbili hizi tumechanganya. Kwa hiyo it's look perfect.
Turudi hapa kwenye aina za embroidery.
Yes.
Kwa Aznas Printing ni aina gani ambazo zinafanyika hapa?
Hapa tunafanya aina tofauti tofauti za embroidery. Hapa tunafanya flat embroidery ambayo ni ya kawaida. Unaweza ukaona hii hapa, au watazamaji pia wanaweza wakaona hii hapa ni flat.
Yeah.
Tumeishona kwenye pama, hii ni aina ya kawaida kabisa. Alafu pia kuna applique. Applique ni zinatumika sana kwenye uniform za watoto wa shule, ama zinatumika sana kwenye jersey pia. Ni kama unashonea, una embroider kwenye kitambaa then inakuja inawekwa kwenye nguo. Kwa hiyo inatumika mara nyingi kwenye jersey na kwenye nguo za watoto hasa za shule.
No.
Lakini pia tuna puff. Puff ni 3D, ni aina 3D. Unaona kofia, hii kofia imevimba, yani inakuwa inavimba kama 3D.
Yes. Inaonekana. Yeah.
Mteja pia anaweza kuona hapa inakuwa imevimba. Kwa hiyo hapa pia Aznas tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo tunafanya puff, tunafanya applique, tunafanya flat. Ni aina ambazo zote tunafanya hapa Aznas Art Center.
Na wateja wengi wanapendelea aina gani ya embroidery?
Of course aina Mara nyingi sana ambayo tunafanya ni flat na inatokana na kina matumizi. Kwa mfano wakija wa shule watataka flat, wengine watataka applique. Wakija wasanii, kwa sababu tunafanya merchandise pia za wasanii tofauti tofauti.
No.
Wakija wasanii watataka puff, unajua ina muonekano mzuri, ina muonekano wa kisanaa, muonekano ambao unavutia. Lakini wakija watu tu wa kawaida, makampuni tu wa kawaida, wateja wa kawaida wanapendeleaga flat.
Flat.
Yes.
Okay, tuende kwenye aina za mashine ambazo zinapatikana Aznas Printing za embroidery.
Sasa kwa hapa sisi tunatumia aina ya mashine ambayo sisi tunaiaminia na tunajua inatupa kitu kizuri. Ila tu zipo ya aina za mashine tofauti tofauti, yapo makampuni tofauti tofauti kama matatu manne ya embroidery ambayo inauza mashine za embroidery. Sawa, ila hapa tunatumia aina moja ya kampuni ambayo tunaiaminia, lakini kwa sasa sisi tunaiacha na ili kwa sasa tujue tu kwamba ni Aznas Art Center.
Center. Yeah.
Yes, yeah, ila mashine ziko za aina tofauti tofauti. Yeah.
Na
Na hizi of course hapa pia tuna vichwa 12.
12. Kwa ufanyaji wa kazi unakuwa ni rahisi.
12. Mrahisi mno, yes.
Yeah. Unawaambia nini wateja wako ama wateja wengine wapya ambao wanataka kuja kufanya kazi na Aznas Printing Center?
Aznas ndio sehemu sahihi. Aznas ndio sehemu sahihi. Kwa nini ni sehemu sahihi? Kwa sababu sisi ndo familia bora kabisa ya printing nchini Tanzania. Sasa kwa nini sisi pia ni familia bora kabisa ya printing nchini Tanzania? Kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata kazi yako kwa haraka. Sehemu pekee ambayo utaweza kupata kazi yako kwa wakati ambao wewe unaohitaji. Sehemu pekee nchini Tanzania ambapo utapata kazi kwa muda wote, yani usiku umeleta kazi usiku, sisi tunakesha nayo. Ndicho ambacho namaanisha. Kwa umeleta kazi usiku, sisi tutakesha nayo, kesho utapata kazi yako. Ni sehemu pekee Tanzania ambayo utapata quality ambayo hutaipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Aznas Art Center. Ni sehemu pekee ambayo tuna watendaji very skilled, wana uzoefu katika hii industry.
No.
Wanaweza kukushauri mteja kwamba kwa aina yako ya logo hii tushone hivi, tushone hivi, tushone hivi. Kwenye embroidery tuibadilishe kidogo iwe hivi, hivi, hivi na hivi. Ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kudeal na wateja wa aina yote. Kuna watu wengine wanaweza kubagua, mtu atakuja hapa atakwambia da, oda yangu ya t-shirt 5 hii kuna sehemu fulani nimeenda bwana wameikataa, ila nashukuru hapa kwenu mmeipokea. Sisi tuna deal na watu wote, hata uje na t-shirt moja sisi tutakushonea.
No.
Ni sehemu pekee ambayo bei zetu ziko chini.
No.
Tunafanya hivi ili mradi kukufanya wewe upate kile ambacho unakistahili, lakini pia chenye ubora. Ni sehemu pekee ambapo ukifika utajisikia hapa kweli nimefika na naweza kupata kile kilicho bora, kwa sababu tumetimia.
No.
Leo tunazungumzia embroidery, lakini kesho na kesho kutwa watapata kuona sehemu nyingine ambazo tofauti tofauti ambazo zinafanyika hapa Aznas.
Printing tofauti tofauti. No.
Kwa hiyo nawakaribisha sana Aznas Art Center, familia bora kabisa ya printing nchini Tanzania, kupata kile kilicho bora.
Kwa mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi, angependa afuatilie kazi ambazo zinapatikana Aznas Center, angependa awe mteja kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Aznas Printing. Tupo pale, ukifika pale Aznas Printing utapata kuona kazi zetu zote ambazo tunakuwa tunazifanya hapa Aznas Art Center. Lakini pia pale tuna namba zetu za simu. Hapa chini pia watapata namba zetu za simu hapa, zipo hapa, wataweza kutufikia kwa urahisi, tuweze kufanya biashara, tuweze kuwapatia kile kilicho bora.
No.
Yes, na mimi mwenyewe pia napatikanika kama The Real Maskuz. Kwa hiyo tuna account yetu ya Aznas Printing, lakini pia napatikana kama The Real Maskuz. Unaweza ukanicheki pia. Ukinicheki mimi umefika Aznas, na ukiwacheki Aznas napo umefika pia Aznas.
Aznas inapatikana wapi?
Aznas tunapatikanika Mikocheni A. Ukishafika Mikocheni A, ukitupigia simu inakuwa ni rahisi kabisa kufika eneo letu.
Mimi nikushukuru sana.
Yes.
Na
Na nashukuru pia kwa nafasi hii. Ni nafasi Kubwa sana, lakini nafasi muhimu sana. Watu waendelee kuangalia vipindi vyetu hivi kwa kujifunza mengi sana.
Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama hapa kutoka hapa Aznas Printing, ambapo leo tumeweza kujua vizuri kabisa mambo ambayo yanafanyika hapa Aznas Printing, ambapo tumeweza kufahamu wewe ambaye unahitaji kufanya embroidery, una t-shirt yako, una kofia yako. Mimi hapa na t-shirt yangu ambayo ni plain na kofia yangu ambayo ni plain, nitaondoka hapa nimeweza kuprint. Asante sana, mimi naitwa John Bosco Kamili, nilikuwa na operation manager wa Aznas Maskus.
Maskus.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.